Hizo zawadi sio za ligi kuu wala ligi daraja la kwanza ama ligi ya Kagame ambayo imeisha hivi juzi. Ni shule moja tu ambayo ilitambua thamani ya michezo kwa watoto wao na kuhakikisha inafanya kilicho bora zaidi. Ni shule ya sekondari ya Ipwaga katika mashindano ya wanafunzi ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka. Mwaka huu yamefanyika na zawadi mbalimbali kuweza kutolewa. Viongozi wakaweza kutoa nasaha kwa vijana ambao wameshiriki katika michezo hiyo.
Mambo yameenda vizuri kwenye sekta zote, bado tu sekta ya zawadi. Sasa kuna wengine watapata na wengine watapatikana. Yeah, lakini all in all nadhani mmefurahi na sisi tumefurahi kuona talents na kila kitu. Napenda kuambia tu keep it up. Yeah, kwa talent zile ambazo tunaziamini, lakini kikubwa zaidi tusiogope kuamini kile tunachokiamini, na tukitaka kwenda mbali zaidi tuendelee kuishi ndoto zetu, si ndio? Yeah, so nawatakia kila la heri, mapambano mema, maana najua baada ya leo, kesho hapo tunarudi inaitwaje ile?
Fainali lazima waingie mahasimu wawili, lakini na mshindi kati ya mahasimu hao wawili lazima apatikane. Ni moja ya ushauri ambao umetolewa na nasaha.
Wote mlioshiriki, japo fainali lazima waingie mahasimu wawili. Hongereni sana mliofika final. Hongereni sana form 4, hamjaniangusha. Hongereni form 2 na netball. Naona nyie mmeshashindikana. Yaani nyie hakuna anayeweza kuwabiti. Keep it up, form 1 mpambane mazoezi kwenye netball, okay? Form 2 hawana kitu. Nimegundua wana watu wawili watatu tu ambao mkiweza kupata mnamaliza. Form 3 boys, najua mwaka kesho nyie ndio mtakuwa wakubwa, eh? The biggest. Kwa hiyo msikate tamaa. Hata hivyo nimeona mmefanya vizuri sana. Hongereni sana. Hongereni kwa talent nyingine zote mlizokuwa mmetuonesha pale. Kwa kweli it has been a good day. Tumefurahi sana. Nafikiri nisiongee mengi sana. Ni ruhusu sasa tuendelee na zoezi letu la kutoa zawadi.
Nikabisha hodi kwa mwalimu wa michezo kutaka kujua michezo iliendaje na michezo ambayo ilifanyika katika eneo hilo.
Naitwa Mwalimu Dennis Bamanyisa Desideri. Mimi ni mwalimu wa somo la kemia lakini pia na biolojia. Lakini kwa wadhifa nilionao shuleni hapa mimi ni mwalimu wa michezo. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 7 tulianza michezo yetu hapa shuleni ya kimadarasa, ushindani wa kimadarasa ambao tunasema sisi ni Mbuzi Cup Competition. Michezo ilifanyika kwa wema kabisa na kwa uzuri, wanafunzi wote walishiriki, kwani kwa idadi ya wanafunzi tulionao wa kimichezo hapa shuleni ni mkubwa sana. Kwa kweli tulifurahi sana, wanafunzi waliparticipate vizuri na kulingana na kushiriki kwao, kidato cha 4 pamoja na kidato cha pili walifanikiwa kuingia fainali. Kwa mantiki ya kwamba kidato cha 4 walicheza na kidato cha 3 fainali, lakini pia kidato cha pili pamoja na kidato cha kwanza walicheza fainali kwa upande wa netball. Na mshindi alikuwa ni kidato cha 4, aliibuka na magoli 3-0 kwa kuwafunga kidato cha 3, na zawadi alizozipata alipata mbuzi mmoja, lakini pia na kreti 7 za soda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli mambo yalienda vizuri. Pia na walimu walijaribu kumotivate ili swala likaenda vizuri kwa kweli. Pia kwa upande wa kidato cha pili na kidato cha kwanza, mshindi aliibuka kwa kidato cha pili, ambapo pia naye alipata zawadi ya mbuzi mmoja pia na kreti 7 za soda. Pia walimu walishiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tukio lilienda vizuri. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanapenda kujiunga na shule hii kwa Kwa kweli tuko vizuri kimichezo, lakini pia hata na kitaaluma. Kwa nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Ipwaga Sekondari mwaka ujao. Karibu sana, nafasi zipo za kuhamia, lakini pia kwa wale ambao wanataka kuanza kidato cha kwanza tunawakaribisha sana. Karibu sana.
Hali ya vipaji kwenye shule yako ikoje? Kwamba sio wanaweza wakajinasibu kwamba shule yoyote kwa ajili ya Mwanza waje waone.
Kwa upande wa vipaji, kwa kweli vipaji vipo vingi sana hapa shuleni kulingana na idadi ya wanafunzi tulionayo. Kuna wanaocheza mpira, mpira wa miguu, wacheza netball wapo, volleyball ipo, lakini pia na michezo mbalimbali, miziki, waimbaji wazuri wapo, madancers tunao wengi wa kutosha. Kwa hiyo niseme tu kwenye idara ya michezo kwa kweli imekamilika.